Na warembo mashabiki wa soka wa Simba Sports Club wapo hapa kwa Mkapa, lakini wanasemaga warembo wanawafuatilia mpira. Utajihakikisha kwamba pia wanafuatilia mpira. Nitawapa na quiz hapa na pale, watakwenda kunijibu. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mapema sana kwa Mkapa.
Mapema sana kwa Mkapa.
Alafu ulichonifurahisha umevaa uzi mpya.
Uzi mpya. Naipenda Simba.
Kwa nini saa hizi? Saa hizi saa 1 unajua?
Mapema kwa sababu Ahmed Ally alisema geti linafunguliwa saa 2 kamili. Kwa hiyo tumekuja mapema sana ili kuepusha msongamano.
Msongamano. Yaani ninyi bwana, msemaji akisema moja ni moja, akisema mbili ni mbili.
Mapema ili Hamna kabisa.
hamnaga mabishano. Sawa sawa, wana Simba nyinyi bwana, mnachonifurahisha ni hicho. Nataka nikuulize kwanza, kabla sijakuuliza swali, niambie hii leo unategemea siku ya aina gani? Kwa sababu siku tatu kabla mshamaliza tiketi bwana, wana Simba.
Kwanza ni siku ya kipekee. Kwanza tunamsubiri golikipa, hiyo ni surprise.
Surprise, sio kama hamjaisahau.
Hatusahau kitu kama hicho.
Sawa sawa. Sasa na kuchallenge. Njoo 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 ni kuchallenge. Nataka nijue kwamba wana Simba mnafuatilia.
Nafuatilia.
Mnafuatilia, sawa. Che Fondoh Malone anacheza nafasi gani kati ya beki, kiungo na mshambuliaji?
Malone anacheza beki.
Yeye anacheza beki. Sio center half, yule ni mshambuliaji.
Ni beki Malone.
Bwana, yule ni mshambuliaji.
Mshambuliaji ni Kramo na
Yeah. Mashabiki wa Simba bwana, najaribu kuwapa quiz pia. Wanasema Che Fondoh Malone sio sio mshambuliaji, ni beki. Na bado nitakuwa nazungumza nao mmoja baada ya mwingine, ataniambia kwa sababu bwana kuna kauli mbiu wanasema mashabiki wa kike hawafuatilii mpira. Nataka ni prove kwamba hili sio kweli. Mashabiki pia wanawake wanafuatilia mpira ipasavyo. Na hapa wapo wa kutosha. Dada, kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Eva.
Sasa hivi saa 1. Saa 1 asubuhi.
Ndio, tusikose.
Upo hapa.
Mapema saa 11 tushafika.
Umefika saa 11?
Saa 11.
11 kaka, tupo hapa.
Saa 11.
Tangu saa 11.
Bwana Simba, nyinyi shughuli yenu inakuwa ndogo wapi? Mbona hamna shughuli ndogo?
Hatuja kufeli kaka.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi, hatuja kufeli kwenye shughuli zetu.
Njoo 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 njoo. Mimi na quiz yangu. Kabla sijakuuliza swali, nataka uniambie unategemea shughuli ya namna gani leo? Alafu ndo nitakuuliza swali langu.
Tunategemea shughuli kubwa.
Tuangalie huko
Tunategemea shughuli kubwa ambayo wao walifeli. Kwa hiyo tunaamini wao watajifunza kupitia sisi.
Kwa sababu wenyewe ndio waanzilishi pia wa matamasha.
Watajua yani unyama, yani nini maana ya mnyama, nini maana ya Simba, nini maana ya chama kubwa.
Sawa, quiz yangu hii hapa. Mlimsajili goalkeeper kutokea Brazil. Alafu taarifa zikaja baadaye kwamba amepata majeraha kule kambini. Nitajie majina yake mawili goalkeeper ambaye mlimsajili kutoka Brazil. Ameshindwa kunitajia goalkeeper ambaye amemsajili kutoka Brazil, lakini jibu lake anaitwa Jefferson Luiz. Ameshindwa kunitajia, lakini bado ana Simba hapo wa kutosha. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwema kabisa.
Kwema.
Your name?
Angel.
Eh?
My name is Angel.
Oh, hi John.
Yeah.
Sasa mimi nimekuza Kiingereza, mwenzako Kiingereza sijui. Sema basi kama mengi. Mapema sana kwa Mkapa.
Yeah.
Shughuli ya namna gani unaitegemea hii leo?
Leo nategemea mnyama anaua.
Anaua. Power Dynamos.
Yes. Yaani anapigwa mtu 7 leo.
Sawa sawa. Ma ulivyosikia leo bwana tiketi zimeisha siku 3 kabla. Ulisema hii Simba namna gani?
Yaani kwanza mimi nilikata tiketi yani kuanzia tarehe 28.
We mapema.
Mapema tarehe 28 mwezi wa
yes. We mwenyewe tarehe 25.
Tarehe 25.
Ushamaliza.
Yeah.
Sawa. Wewe una swali lako mama na wewe una swali lake. Nataka jua anasema mnafuatilia. Mmemsajili mchezaji Luis Jose Miquissone amerejea. Alikuwa anacheza Simba kabla, si ndio? Anacheza position gani? Ni beki, anacheza winga au anacheza mshambuliaji? Ni mshambuliaji.
Mshambuliaji. Yes.
Kwani winga na mshambuliaji kuna tofauti gani? Mama msaidie. Maswali yenu ana Simba.
Yule anacheza pale kati.
Anacheza pale kati. Hapo kati tunasema ni eneo la
Ushambuliaji. Sio ushambuliaji. Si eneo la kati ile pale. Sijui lakini anacheza kati, anacheza kati.
Sasa ukiwa kwenye uwanja kuna beki, alafu kuna kiungo, alafu kuna ushambuliaji. Yaani zipo sehemu hizi. Yeye beki anazuia, katikati anaunganisha kati ya beki na huku mbele. Yeye anacheza sehemu gani?
Yule ni muunganishaji.
Miquissone muunganishaji.
Yes.
Namba ngapi?
Nimeshasahau.
Wewe sawa.
Nimesahau.
Sio namba ya mgongoni. Namba anaocheza pale kiasili.
Pale kati. Bwana, haya maswali. Tuulize baadaye.
Nikuulize baadaye ukishamuona.
Yes.
Miquissone ni winga.
Ni winga?
Ewa.
Ukisikia wale mawinga ambao wanakimbia huku pembeni ndio Miquissone.
Okay.
Hapo umeelewa vizuri.
Nimeelewa sana.
Hiyo usahau tena.
Imeisha, imeenda hiyo.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Joyce.
Ala. Basi bana, mimi nikuache uweze ukapange foleni, usije ukakosa pa kukaa. Ukasema eti wewe mtangazaji wa Mpenja yule kanichelewesha. Haya baba. Mashabiki wa Simba Sports Club bado wapo hapa, na mimi hivi sasa quiz naifanya ni kuongea na mashabiki ambao wanashabikia Simba lakini wale wa kike. Nataka ni prove kweli wanaujua mpira, wanajua kweli mpira eh? Nitajua hapa. Huyu nimeshaongea naye lakini huyu sijaongea. Huyu ni pachako?
Pacha yangu.
Kumbe njoo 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 bwana.
Njoo.
Unajua wamefanana, unajua Bruno wamefanana sana. Unaitwa nani?
Naitwa Doto.
Alafu na yule?
Kulwa.
Sasa majina yenu bana.
Kandi.
Ah, Kandi. Sawa sawa. Yule Doto au ni Kulwa?
Kulwa.
Kulwa aliniambia yeye Che Fondoh Malone ni beki, sio mshambuliaji. Jean Baleke ni kiungo au ni beki?
Yaani Baleke ni kiungo sio beki.
Ah, ni kiungo. Kwani kiungo yeye kazi yake ni nini?
Yaani kiungo kazi yake ni kufunga na ushambuliaji.
Kwa hiyo kumbe kiungo ili afunge lazima ashambulie.
Kushambulia ni lazima.
Na mshambuliaji?
Na mshambuliaji naye hivyo hivyo anaweza akafunga.
Kosa Baleke hapo ni mshambuliaji au ni kiungo? Maana umenichanganya.
Baleke ni kiungo. Na pia na ni mshambuliaji vile vile.
Yaani kwamba yeye yani popote anacheza.
Popote anacheza.
Lakini
Kiasili ni kiungo.
Kiasili Baleke ni mshambuliaji. Yaani anasimama pale namba 9. Hapo umepapata.
Mimi najua Baleke ni mfungaji, yeye nimekupata.
Sawa sawa. Sasa ukisema kiungo, yeye ndio yule ambaye anaunganisha kati ya safu ya ulinzi huko akina Malone Fondoh na safu ya ushambuliaji akina Baleke. Hapo umeelewa?
Nimekuelewa.
Baleke ni nani?
Ni mshambuliaji.
Bado kiungo ipo kwenye mdomo. Naitwa nani umesema?
Doto.
Kula amekimbia bwana. Sawa, mimi niambie unatamani kuona mchezaji gani leo?
Yaani mimi nataka nione mambo, yaani Luis Miquissone anafanya yake, yaani ubora wake ule unarudi.
Luis Yaani huwezi amini hakuna mwana Simba nimeongea naye mpaka hivi sasa jina la Miquissone likakosekana mdomoni kwake.
Luis Jose Miquissone. Yaani huyo ndio tumekuja yaani leo tumekuja kumwangalia huyo. Sababu ni muda mrefu sana hatujamuona.
Sawa sawa. Sawa. Bwana mimi nikushukuru.
Haya.
Wana Simba bado wapo hapa na ni wengi wa kutosha na wataniambia mambo.
Poa.
Mzima?
Fresh.
Kabisa kabisa.
Vizuri sana. Yaani Unyama ni mwingi.
Mbona kama unaniangalia kiuoga? Unyama mwingi uongo.
Kabisa.
Mapema sana. Wewe umetokea maeneo gani?
Buguruni.
Kumbe hapo Buguruni tu. Mapema tu ushafika hapa.
Vizuri sana.
Kuna watu wametoka mpaka Dodoma na wamefika.
Marekani wasemea Dodoma?
Kumbe kuna mpaka Marekani.
Marekani.
Kwa sijui.
Hujajua semaji limetoka wapi la leo? Mtangazaji Kikeke katoka wapi?
MC namba 1.
MC namba 1.
Yaani leo ukichelewa burudani unakosa na ukiwahi pia unapata mapema, si ndio?
Kabisa.
Sawa. Mimi bwana natembea na swali yangu mawili matatu, nijua wana Simba mnafuatilia. Upo tayari?
Hapo sasa kwenye maswali bro.
Upo tayari?
Kujibu fresh.
Kama unaweza kujibu fresh. Sawa. Katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Umeelewa? Klabu ya soka ya Simba Sports Club.
Sports Club.
Hapo tumeongea Kiingereza na Kiswahili. Yaani klabu na Sports Club ni vitu hivi vile ambavyo vinafanana. Sawa. Kocha ambaye anafundisha klabu yenu ya soka Simba Sports. Nitajie majina yake mawili kwa ufasaha, anaitwa nani? Kocha wenu.
Kiza sana. Maana ninamjua lakini nishasahau. Si unajua kocha yetu ni mgeni lakini unajua kuna vitu vingine ukawa unamuona tu huwezi kufuatilia jina.
Yaani ukweli hujafuatilia jina la kocha wenu kabisa yani?
Nalijua lakini nimesahau.
Nikukumbushe.
Nikumbushe.
Nikukumbushe. Nipe mji basi.
Hapa nikupeleke Mwanza.
Mwanza sitaki.
Arusha.
Hapana. Nipeleke kwetu Tanga.
Tanga.
Ala, hapo sana kukumbusha. Anaitwa Robertinho. Hilo ni jina la kwanza. Lakini majina yake mawili kwa mfano anaitwa Roberto Oliveira.
Okay.
Nani?
Roberto Oliveira
aka Robertinho.
Robertinho.
Raia kutokea nchi gani? Mashabiki hawa Simba Sports Club najaribu kuwapa maswali ya hapa na pale na wao wananijibu. Kwa wale ambao wana uwezo wa kuyajibu wanajibu vile inavyopaswa. Hebu niongee na huyu hapa. Hebu kidogo niongee. Njoo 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 njoo. Mambo. Mbona anakimbia?
Hajui maswali.
Mimi simuulize maswali. Sawa, simuulize maswali. Nataka tu aniambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Mwajuma. Mwajuma, yeye kwa nini kilichokuja njoo huku, njoo huku, sogea kwa huku kidogo. Kilichokuchagiza kuja asubuhi na mapema, umelazimishwa au unapenda Simba?
Napenda sana sana.
Sasa wamesema wamekuleta.
Sana sana naipenda.
Lakini wewe unaipenda wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Wachezaji gani unawajua pale Simba?
Kama wote.
Kama wote. Nani nitajie hata mmoja basi.
Siku nyingine nitakutajia.
Kuna hata Chama umjui?
Namjua.
Chama.
Namfahamu.
Kabisa, Chama Clatous. Sababu umeshindwa kumtaja.
Namfahamu vizuri.
Hata yule ambaye aliwakanda watani umemsahau? Nani anaitwa?
Siku nyingine nakwambia. Nitakwambia.
Anaitwa Kibu Dennis mkandaji. Bwana mimi na wasiwasi wamekulazimisha kuja bwana.
Hapana, naipenda sana Simba na ndio maana jana sijalala.
Jana hujalala?
Niko nashangilia, niko nashangilia sana tu.
Basi bwana mimi nikuache wewe ukapange foleni, usije ukachelewa.
Haya poa.
Ukasema Mpenja amenichelewesha. Sisi hatuna hizo tabia. Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Nilikuwa nazungumza na wale ambao wanaishabikia Simba lakini wanawake, na nikawa nawauliza baadhi ya maswali ambayo yanahusu klabu yao ya soka ya Simba, ambao wamenijibu kwa ufasaha, umewaona, na wale ambao walikuwa na bwabwaja pia umewafahamu. Lakini hii ina prove kwamba wanawake pia wanaujua vizuri mpira na wanafuatilia klabu yao ya soka ya Simba. Naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo. Hapa ni nje ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Benjamin Mkapa, na shughuli ya wanasimba unyama mwingi inaanzia hapa, na hivi sasa ni mapema mno, lakini bado wanasimba ni wengi wa kutosha. Mambo nzima Naitwa nani?
Mzima uko? Diana.
Diana.
Yeah.
Hey, Diana wewe mpaka unanishinda mimi kwa kuongea. Njoo kwako tuongee vizuri. Mimi nilichopenda umevaa uzi mpya bwana.
Kweli eh? Unyama mwingi.
Kuna wale wanasema ambao bado hawajavaa uzi mpya.
Hela uchumi, si unaelewa?
Bwana, kama unaipenda timu yako si unawekeza?
Sawa.
Mbona wewe unao? Mbona wewe unao?
Hamna.
Au umepewa zawadi?
Hamna.
Umenunua mwenyewe. Sawa. Mapema sana kwa Mkapa hii leo. Unategemea shughuli ya namna gani hapo baadaye?
Nini?
Shughuli ya namna gani itakuwa hapo baadaye, kwa sababu trailer limeanzia kwenye tiketi siku tatu mshamaliza.
Unyama ni mwingi. Yaani hapa leo hapata tosha.
Hapata tosha.
Kabisa.
Na hiyo kauli mbiu imeanzia saa hizi mapema.
Mapema sana.
Yaani kwa muda mwingine ukija hapa kwa Mkapa, hao watu unawaona ni saa 8 saa 9, lakini leo saa 1 wapo.
Sasa sisi Simba, huwezi ukafananisha na timu nyingine. Sisi ni Simba.
Wewe timu nyingine.
Ni mapema tushajaa kama hivi. Hatari. Hatari.
Hili ni tamasha la ngapi tangu kuanza kwa Simba Day?
Utaniaibisha.
Wewe nijibu. Wewe nijibu. Njoo, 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 njoo. Njoo. Hili ni tamasha la ngapi? Ameshindwa kunijibu. Anasema wewe njoo mjibie. Namuuliza hili ni tamasha la ngapi tangu kuanza kwa matamasha ya Simba Day?
La 19.
La 19? Kabisa. Kwanza la kwanza ilianza mwaka gani?
2009.
Sasa 2009 mpaka 2023 ni miaka mingapi? Amepatia? Amepatia. Si ndio bwana amepatia?
Sawa sawa.
Amepatia 2009. Sasa 2009 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
Hapa pana miaka kama 8 hivi.
Miaka kama 8. Wana Simba wanakuambia kuna miaka kama 8, wengine wanasema 19, lakini uhalisia ni kwamba tangu 2009 mpaka hivi sasa 2023 ni takriban miaka 14, na ndipo hivi sasa tunakwenda kulishuhudia tamasha lingine la Simba Day tarehe 6 Agosti 2023. Mpenja TV nimekuambia tupo hapa, tutakupa kila ambacho kinaendelea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa mtaalamu Ajad Aziz Ali Shentembo, nite Jado, nipo na Bruno Kalolela.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.